Fungua hapo. Fungua.
Akatokea mlango wa nyuma.
Fungua, fungua.
Kuna mlango wa nyuma.
Fungua hapa hivi.
Kamata wote. Wazuie, wazuie. Mkuli wako? Eh?
Njoo nini mzee, tunabomoa sisi, acha watu.
Aende kwenye kundi lake kule.
Tumebomoa. Yaani tusimame hapo, hivi vyumba si vimebomolewa, havina makufuli. Tukiondoka huku watu wanaweza
Sasa unajificha nini?
Uko mbali sana.
Ule mlango wa nani una pochi yake pale? Una pochi na simu, mlango wa nani?
Nani?
Ule mlango wa nani una pochi yake pale? Una pochi na simu, mlango wa nani?
Nani?
Wewe.
Wengine wale kule, wale kule.
Vinafunguliwa viko wazi, wanatoka.
Afande toeni wewe basi, mbona unamwacha?
Yuko wapi?
Kwa simu yako. Beba simu yako. Beba simu yako.
Umemaliza?
Kwa hiyo akija kwa anakuta
Haya, njoo. Beba simu yako njoo mwenyewe.
Njoo mwanangu hapa.
Haya, tunaendelea kujini.
Sasa unajificha nini?
Nani kugomea? Wewe.
Aliacha ni kama
Pata kubwa kabisa.
Yupo.
Huku kuna milango wanafunga. Ah, hiyo ndio ilikuwa anapitia pale.
Vunja huu hapa. Huu.
Asirekodi viongozi wanafanya kazi yao wewe.
Wewe si uko
Huko ndio wametokea, kuna mtu katokea huko. Na huo kafunga kwa ndani.
Haya, fungua. Hapo yani ni kuvunja tu.
Leta nyundo tuvunje.
Mtendaji. Wale migambo wako wapi? Waambie wale.
Mlango wanao umefungwa kwa ndani.
Fungua.
Leta migambo hapa.
Wale migambo wale walikuwa wako site, waambie
Fungua mlango.
Wewe usina. Asirekodi viongozi wanafanya kazi yao wewe.
Wewe si uko kazini. Hutaki kufanya kazi, unaamua hii ndo kazi yako mchana kutwa.
Hawa hapa kibao umejifungia. Hapo manguo hapo.
Wote tutawatoa nje.
Unasikia?
Saidia usalama, tusaidie.
Hapana, hakuwepo.
Hakuwepo, amekimbia.
Unua tu sura yako.
Leo hii ni mwendelezo wa jitihada zetu za kuhakikisha mitaa ya kwetu katika wilaya hii ya Kinondoni inaendelea kuwa salama, hasa kwa watoto wetu wa kike na watoto wa kiume. Katika manispaa ya Kinondoni tuna utaratibu. Ukitaka kujenga lazima uzingatie taratibu za kimipango miji. Hapa kwenye nyumba hizi, kwenye viwanja hapa, tumeona taratibu za kimipango miji hazijazingatiwa hata kidogo. Tumeona hapa tuna kaya nyingi zinakaa, lakini zingine ambazo hawana vyoo, hawana kitu chochote. Tumekuta nyumba ina kitanda kimoja, chumba hicho hakina choo, hakina nini, na kina upana wa mita 2 na urefu wa mita 6. Kwa hiyo tumekuta mazingira ambayo sio rafiki hata kidogo kwa kuishi, na hii ni kwa sababu ya kutozingatia mipango miji. Lakini sisi tulichukua hatua kama wilaya kwa kushirikiana na manispaa yetu, na hapa tunaye mstahiki meya. Tulizungumza na wakazi wa eneo hili na wamiliki ya kuwaambia tuzingatie taratibu za mipango miji katika ujenzi, lakini pia tuzingatie matumizi ya majengo yetu kama ambavyo yameridhiwa katika taratibu na kwa mujibu wa sheria. Eneo hili maarufu Mwananyamala ni linafahamika kwa muda mrefu, ni eneo lenye madanguro, na hapa tuna vyumba vinavyofika 150 hivi vyumba ambapo wadada wetu, mama zetu, watoto wetu wamekuwa wakitumika hapa, wanafanya kazi ya kujiuza asubuhi mpaka jioni kwa ujira pengine mdogo, kwa kudhalilishwa. Tunaona hapa sasa sisi kama wilaya tumesema hapana. Tulichukua jitihada ya kuzungumza na wao, ya kutoa elimu na kutoa hamasa na kuonyesha utayari wa kushirikiana na wenye makazi na hawa dada zetu, mama zetu na wake zetu, kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto ya kiuchumi, kama kuna changamoto ya kifamilia, tuwe sehemu katika kuwasaidia ili waweze kujikwamua maisha. Na hapa mimi nimeshawahi kutembea. Nilikuja hapa asubuhi na nikaja hapa siku moja saa 6 usiku. Kwa kweli mazingira na shughuli zinazofanyika hapa ni aibu, ni udhalilishaji wa mwanamke, ni kutokuwa na hofu ya Mungu, ni kuvunja sheria, ni kuharibu mila na desturi zetu. Na kwenye maeneo haya tumeona tuna watoto wetu wa shule pia wamekuwa wakija kwenye maeneo haya. Tumeona majirani akina mama ambao wana familia zao wanatoka kwenye nyumba zao wanakuja hapa kufanya biashara hii. Tuna akina baba wenye wake zao wanatoka nyumbani wanakuja hapa kwenye biashara hii. Ni mambo ambayo ni mabaya, hayakubaliki kwenye macho ya sheria, hayakubaliki kwenye jamii, kwa mila, desturi na tamaduni zetu, hayakubaliki pia hata kwa Mungu. Kwa leo ni mwendelezo wetu wa kuhakikisha dangulo hili tunalisitisha mara moja na tunaliangamiza, na kama ambavyo tumeona hapa tunaendelea na kuchukua hizo jitihada, tutasimamia na hawa wenye nyumba hizi, wenye viwanja hivi ambavyo wamebadilisha kutoka nyumba za kukaa, nyumba za kuishi, wamefanya kuwa ni nyumba za kibiashara ya ngono. Hawa tumewataka wote leo hii na kesho asubuhi wawe wameripoti kituo cha polisi kwa ajili ya kuendelea na hatua zingine kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitoe rai hiyo kwa watu wengine wote wanao wenye madangulo kama haya, waache mara moja kufanya biashara hiyo. Tunafahamu maeneo yote kwa sababu takwimu hizo tunazo, hatufanyi kwa kukurupuka. Tunafahamu Tandale jinsi ilivyo, tunafahamu na maeneo mengine yote, Ambiance, Kunduchi, yote tunayafahamu, na tutafika katika maeneo haya yote kuhakikisha mila na desturi na tamaduni zetu, kuhakikisha heshima ya mwanamke tunaendelea kuilinda, na hasa ni watoto wetu wadogo, ni watoto wetu wa kiume na wa kike, Pamoja na familia ambazo zimekuwa katika kilio cha muda mrefu. Wazazi wengine wanapeleka watoto shule, wanatembea kumpeleka na kumrudisha, kwa sababu akimwacha hajui anaweza kwamba akaingia kwenye maeneo haya. Kwa itosha kusema wale wote wanaohusika na madangulo haya ambao ni kinyume cha sheria waache mara moja, na sisi tunaendelea kufanya operation na tutafika kila sehemu, kwa sababu tunazifahamu. Wasifikiri hatujui, tunajua. Tutaendelea kuchukua hatua kukomesha kabisa biashara haramu hii ya kujiuza katika maeneo yetu ya wilaya ya Kinondoni.
Operation hii imekuwa ni mwendelezo wa kile ambacho mimi kama meya wa manispaa ya Kinondoni nilikifanya, na leo tumekwenda hatua mbele mbele zaidi ya kuvunja rasmi haya madanguro. Huu ni uamuzi halali wa serikali. Ni uamuzi ambao umechukuliwa kwa sababu madanguro haya ambayo yamejengwa hapa yamekiuka sheria ya mipango miji, yani Urban Planning Regulation ya mwaka 2008 ambayo inaeleza kabisa makazi yanatakiwa yawe namna gani. Hapa ni wenye nyumba wameamua kwa makusudi kinyume cha sheria kubadilisha nyumba zao kufanya biashara ya ngono kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema. Na ninyi ni mashahidi, mmeona tumevamia hapa, tumekuta wengine bado wanaendelea, wakati watu wanakwenda kuwajibika na ujenzi wa taifa, wao wako ndani wakiwa wanafanya biashara hiyo haramu ambayo haikubaliki mbele ya macho ya sheria. Kwa hiyo nimshukuru sana mkuu wa wilaya, na sisi kama halmashauri tutaendelea kushikana naye. Kumekuwa na ulegevu kwenye eneo hili kwa sababu biashara hii kama nilivyoeleza imekuwa na ushawishi wa mambo mengi. Wanaohusika nayo wamekuwa wakichanga fedha na kuwahonga baadhi ya watendaji wetu ambao sio waaminifu, baadhi ya watendaji na viongozi wetu. Kwa hiyo ndio maana biashara hii imekuwa inakwama. Na sisi tunalalamika kwa sababu biashara hii iko katika makazi ya watu, na moja ya danguro ambalo linafanya vibaya zaidi na kuumiza ni pamoja na hili: watoto wa shule, vijana wetu wa shule za sekondari na msingi ambao wamekuwa wakipata bale, wamekuwa wakibainika kuja kujihusisha na vitendo vya ngono hapa. Kama ambavyo umesikia wakati tunaendelea na zoezi la kuvunja, baadhi ya vijana wamekuwa wakisema hapa ndipo wanapopona kwa ngono ya shilingi 1000, shilingi 2000. Sasa hizi ndizo pesa ambazo sisi wazazi tunawapa watoto wetu waende nazo shuleni. Sasa wakizibana, ina maana wanakuja kuingia katika sehemu mbaya. Lakini tumebaini sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, wako baadhi ya watoto ya ama niseme wanafunzi wa shule moja ya sekondari, sitaki kuisema kwa sababu tunalifanyia kazi hilo jambo, na wenyewe wamekuwa wakija hapa kufanya biashara hii ya ngono. Na hapa kama mlivyoona watu wamekuwa wakipokezana, wapo ambao wanaingia shift ya asubuhi, wengine wanaingia mchana, na wapo wengine ambao wanakuja jioni, na wengine wanakuja usiku, na ndio wanaokesha mpaka alfajiri. Haya sio wadada wasiozidi wasiopungua wanne kwa usiku kwa siku moja. Kwa hiyo tumesema hili jambo lazima na mkuu wa wilaya, na sisi kama halmashauri tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunasimamia ile sheria ya mipango miji. Na tutakachokifanya hapa sasa ni kuja kuvunja madanguro kabisa. Haya, hizi nyumba ni lazima ziondoke. Leo tumefanya kazi ya kuondoa milango, siku itakayofuata sasa ambayo hatuitangazi ni lini, hapa kitakuja tingatinga litakuja kuvunja kabisa hapa. Sasa kama wenye nyumba hawataki haya maeneo, basi serikali itaamua sasa labda tuyachukue tufanye kitu kingine ambacho kitakuwa kinatija kwa taifa letu. Wakazi hawa wenye nyumba ambao wamefahamika hapa wako 9. Bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ile operation ya kwanza nilokuja mimi kama meya, aliwaita wote, walikwenda ofisini kwake. Lakini kwa maajabu kabisa waliweza kumwambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tupe muda wa kuondoa hiyo biashara, kwa sababu ni biashara ambayo sisi tunaitegemea. Mkuu wa wilaya kwa sababu ni mtu mwenye maadili na aliwaona wale wengine ni watu wazima, akaona awape muda. Muda ule ulikuwa ni walimwomba miezi 3 kwamba watakuja kuondoa hili jambo hapa. Sasa nafikiri imeshazidi miezi 3, tunakwenda kwenye miezi 5 6, hawajafanya chochote. Na ninyi leo ni mashahidi, tumepita, badala ya kuyapunguza madanguro sasa wameendelea kuongeza vyumba vingine, kuongeza hii biashara. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Tunaomba jamii ituelewe na ituunge mkono katika hili, kwa sababu sisi tuko mbali, lakini jamii ya hapa ikiwa ya kwanza kukataa jambo hili, mimi na hakika tutafanikiwa. Lakini wakiwa wanaunga mkono, wanaacha watoto wao wanafanyiwa mambo mabaya, wanakuja wanafunzi wa shule za sekondari wanaingia humu, wake kwa waume, na wenyewe wanaona, wana watoto wao wanaingia humu, wao wanaona. Kwa mfano sasa hivi tumekuja hapa, waliokuwa hapa wametoroka, lakini wamepita kwenye nyumba za watu.
Na wale watu wanawapa nafasi ya kukimbia. Sasa hatuelewi jamii ya hapa inafaidika nini na jambo la namna hii ambalo kwa kweli tukiliacha litachafua taswira. Lakini mkumbuke juzi tulikuwa tuna ziara sisi Kinondoni, Waziri wa Maendeleo ya Jamii Mama Dorothy Gwajima amekuja kufanya ziara. Moja ya jambo alilokuwa analizungumzia na kulisisitizia ni hili. Amekwenda kwenye maeneo ya bichi, hakuja hapa kwenye madanguro. Na hakuja si kwa sababu alikuwa hataki kuja. Sisi kama viongozi wenzake tulimpa taarifa kwamba tupo katika mpango wa kuchukua hatua. Kwa hiyo hii hatua ni moja ya maelekezo ambayo serikali kuu kupitia waziri imeyaunga mkono.
Sio kuwa na wanawake.
Bwana, sio fresh wanavyotufanyia.
Hii ni kipozeo chetu sisi wale, au vipi?
Ushaona bwana? Eti mazingira yenyewe jinsi yanavyotufanyia sisi, na bwana.
Tupate vishawishi vya nje, kumbaka mwanamke, kumbaka nini? Ukitoa
Mtoto wa kiume mwenyewe unajua. Ushaona bwana? Ukifika wili fulani, ukikaa siku mbili siku tatu bila kupizi, akina kopo haikai sawa, au sio bwana?
au sio bwana, watoa huduma wako, maisha yanaendelea. Sasa mimi leo nimeshangaa, yani nimekasirika. Kwa nini mimi sijui ujue.
Hasa kama mimi leo, mimi nakwambia kweli leo nakuja tu hapa, nakuja kugonga.
Lazima niongee mimi bwana basi natoa mimi nalalamika. Kwa nini imekuwa hivyo?
Nashangaa maskari sana, nashangaa maskari tena kuna mwizi hapa au vipi?
Fumira.
Mhm.
Tazama, tazama hivi.
Angalia kule, angalia kule. Hatutaki sura.
Wataniona mimi. Ufumilile bali ati yangu.
Eh, eh,
Eh? Aroko nukizana nali.
mwezi wa saba.
Mwezi kwa saba.
Mhm.
Mwakaki.
Ano Mhm.
Mwaka uyu. Ukashikira nani?
Kwa dada.
Kwa dada kwali ikashaga.
Swahilini.
Hali
Swahilini Mbagala.
Mbagala.
Mhm.
Sasa rurunko ibiashara ya bubi. Unasikia? Hii biashara ni ya sio ya kiutu. Ni jambo la hovyo kabisa. Unasikia mdogo wangu? Unachopaswa kufanya, rudi kwa dada yako, sawa? Tafuta mtaji, si ndivyo? Akusaidie upate mtaji, uangalie kufanya biashara nyingine. Umesikia? Biashara kama hii inadhalisha sana utu wenu, utu wa mwanamke. Sawa? Bariadi kuna nafasi nyingi, kuna shughuli nyingi za kufanya. Sawa? Jitahidi, kuna kulima, kuna biashara ndogo ndogo, sawa? Kuna vikundi vya mikopo utaweza kufanya, si ndivyo? Uleke imbati ubunyashu buti wowiza.
Sawa.
Anko mwabona ruri ha. Eh? Te awiza. Kwa hiyo ha usore ishikolo shako ushoke uje Mbagala kuli ndugu yangu.
Wamejaa.
Taga gikonkoye. Nyinyi mnafanya fanyaje kazi hapa?
Tunaingiza mwanaume.
Mnaingiza mwanaume.
Mm.
Halafu baadaye hapo
Tunalipa hela mwenye chumba.
mwenye chumba mnamlipa hela kwa mwezi shilingi ngapi?
Kwa mwezi 350,000.
350,000. Na huyu mwingine anabaki na shilingi ngapi kwa huyu anayefanya hii biashara sasa?
Na anayefanya biashara anayefanya sisi unaweza ukapata au ukakoswa.
Kwa huyu mwanamke sasa. Kapata ukakosa. Lakini lazima umpelekee huyo bosi 350,000.
Mm. Mm.
Unaona sasa mnavyofanya. Maanake kuna mtu anaweza kuwa na watu zaidi ya mmoja, kwa hiyo kila mmoja anampelekea 350,000.
Mm.
Kwa hiyo maanake hapo mnatumikishwa. Huo ni utumwa, sawa? Huo ni utumwa ambao ni wa kumtumikisha binadamu, sawa?
Mm.
Kwa hiyo sisi tukuombe kwamba wewe kuanzia sasa hivi dakika hii, sawa, uchukue vitu vyako urudi kwa dada yako, usitetemeke, sawa?
Mm.
Urudi kwa dada yako, sawa?
Mm.
Ukikaa ukitulia, ukiona akusaidie urudi nyumbani, ama utafute kazi nyingine ya kufanya. Ango leo bwana, wewe na miaka ingi ya
Sawa. 24.
24, bado na umri mdogo wa kufanya kazi.
Mm.
Huyo bosi anakaa wapi?
Kwake hatupajui.
Hampajui. Huwa anakuja.
Mm. Anatuma mtu.
Anatuma mtu. Na jina mnamfahamu?
Anakujaga yeye mara moja. Jina alisahau kidogo.
Mnahesabu kidogo.
Mm. Tunajilisha.
Mnajirisha. Na yeye anawatafutaje?
Mm. Sisi.
Au nyinyi ndio mnamtafuta?
Mm. Unaitwa na mtu.
Unaitwa na mtu
Kama ni rafiki yako anakuita kwamba njoo.
kwamba kuna kazi huko. Njoo.
Mm.
Basi hiyo ni mbaya. Unasikia? Kwa hiyo wewe ujitahidi uondoke sasa hivi.
Mimi aliniambia nakuja kufanya kazi bahari.
Chukua. Kumbe sio baa. Kwa hiyo mnadanganywa. Wengi wanadanganywa.
Mm.
Pole sana. Kwa hiyo basi jitahidi urudi nyumbani ili uondokane kwa mazingira ya sawa. Yeah.
Devota ana miaka 24.
Binti mdogo kabisa anakuja kutumikishwa hapa.
Ni wapi? Nyumbani ulikotoka ni wapi?
Zungumza, zungumza Devota. Eh?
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 Nyumbani ni wapi?
Naomba uongee na mimi niko tayari kukusaidia leo. Devota, geuka, geuka uongee. Geuka uongee.
Hivyo kitambaa usoni hapo ongea.
Baba, naogopa kamera.
Funika hivyo hivyo.
Eh? Eh?
Jifunike uongee.
Funika hivyo hivyo uonekane hilo sauti utaka sauti.
Eh?
Jifunike afu uongee.
Hebu ongea, ongea Devota.
Jifunike. Jifunike uongee. Geuka huko.
Eh?
Geuka sasa.
Haya, ongea.
Tuambie.
Hmm? Devota. Eh?
Zungumza, wakusaidie.
Sema unataka nikusaidie nini?
Nataka kazi nyingine.
Kazi gani?
Yoyote.
Eh?
Yoyote.
Eh?
Umetoka wapi? Umetokea wapi Devota?
Bukoba.
Eh?
Umetoka Bukoba. Nani kakuleta? Hmm?
Dada yangu.
Eh? Yaani dada yako ndo amekuchukua akakuleta hapa.
Nilichukua nilifukuzwa na mume wangu.
Hmm?
Ikabidi nilifukuzwa na mume wangu, tuligombana na mume
Unaona ndugu zangu, ana miaka 24. Eh?
Kaletwa na dada yake.
Devota ameletwa na dada yake.
Devota, hebu sema basi kwa sababu hapa watu wanataka kusaidia. Sio kwamba huyu mstahiki meya, kuna mikopo, kuna mambo mengi tu.
Eh? Hmm?
Sasa bora ufunguke useme kuna kazi.
Eh, sema, sema Devota, sema.
Devota, tatizo ni nini? Kubwa ni nini? Hebu tuambie, wewe umefikaje hapa?
Eh? Hmm?
Ongea Devota. Devota.
wangu.
Hebu tuambie nani kakuleta hapa na una muda gani na tatizo lilikuwa ni nini?
Analetwa na dada yake anakuja kutumikishwa kingono. Kweli?
Hasa katoka wapi?
Eh?
Bukoba.
Katoka Bukoba.
Huyo dadako yupo? Eh?
Yuko hapa huyo dadako? Eh? Umeshakula leo? Eh? Eh?
Bado?
Hapana, sija.
Eh? Ngoja nikupe hela.
Haya sasa.
Ujala, kwa nini? Unaona shida hii? Haya, shika hii hela ukale. Shika.
Haya.
Shika. Eh? Acha hayo mambo bwana, acha hayo mambo. Usifanye hivyo Devota, unasikia? Haya, nenda.
Una watoto wangapi Devota?
Na mtoto mmoja.
Yuko wapi?
Ipo nyumbani.
Nyumbani wapi? Bukoba.
Bukoba, ndio.
Kwa hiyo umemwacha mtoto kule, umekuja huku.